Na mtazamaji wa Super TV, bado tupo nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kuongea na mashabiki mbalimbali wa Young Africans ambao walijitokeza siku ya leo kushuhudia mchezo ambao ulikutanisha klabu ya Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting. E bwana, mnaonekana kama mmefurahia hivi, yani furaha fulani hivi sio na kifani. Kwanza mambo vipi?
Mambo poa, ni vipi?
Unaitwa nani?
Wema.
Wema. Umechangamka kweli ndugu yangu.
Yeah, I'm so happy. Yeah?
Hebu tuambie kwanza Wema, mchezo ambao umekutanisha klabu yako ya Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting. Kipi hasa siku ya Jumatatu, majukumu mengi sana, lakini ukasema ikifika majira ya saa 1 nitastopisha yote nije zangu kwa Mkapa kuja kupata burudani hii.
Yeah, kwanza kabisa ni sababu ambayo imenileta hapa, kwanza niseme kwa naipenda timu yangu vile inavyofanya na napenda kuisupport. That's why nimekuja leo. Ni siku ya Jumatatu na majukumu ni mengi, lakini nikasema hapana, lazima ni support timu yangu. Yeah.
Matarajio yako yalikuwa wapi ulivyokuwa unatoka nyumbani? Kushuhudia Yanga anaibuka na goli moja ama ni zaidi ya goli ngapi?
Yeah, always tunaambiwa expectation sio nzuri sana, lakini sio mbaya kwa tulichokipata tunashukuru Mungu, ambapo tulikuwa tunatarajia point 3 na tumezipata hivyo. Hata mimi nilikuwa natarajia hivyo, tumezipata. Lakini matarajio yangu ilikuwa ni makubwa zaidi kwa maana ya kupata pointi, kupata magoli zaidi ya mawili au matatu kulingana na timu yangu ilivyo kubwa, na nasemaga always timu yangu ni kubwa na ni pana pia. So sio mbaya, silaumu sana, lakini hivyo tumepata point 3 ambazo tulikuwa tunazitaka. Hata tungefunga 10, 20, lakini mwisho wa siku tunataka point 3 na ndizo tulizopata.
Kwa jinsi ulivyoutazama mchezo kwa upande wako, nani man of the match?
I say. Man of the match naweza nikampa. Kwa nini unanifanyia hivyo? Eh?
Kwa sababu umeutazama mchezo ama unaona ni wapo wengi?
Yeah, nimeutazama mchezo, lakini kila mchezaji alikuwa anapambana kwa namna yake. Mudathir, well done.
He did the best.
Amefanya, yes, for me.
Neno moja kwa Mudathir.
Nasema tu ni well done na aendelee kufight hivyo, tunategemea makubwa zaidi, ndio maana tukamsajili. Lakini pia ni shauri tu bench la ufundi, kila siku moja moja au mbili tutachoka say. Kwa sababu nasema although wanasema expectation sio nzuri sana, lakini kwa timu kama hii kubwa na usajili ni mkubwa, lazima tutarajie makubwa. Sasa tukipata hizi moja nyingine tunafungiwa, sio nzuri sana kwa timu kubwa kama hii, kwa sababu tunajua nini kinachofuata baadaye. Kwa hiyo lazima tupambane na tupate magoli mengi zaidi.
Thank you Wema.
Karibu sana.
Yes, mtazamaji wa Super TV, Wema hajaja peke yake. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaonekana hata hujachangamka, umechoka, mdhoofu mdhoofu hivi.
Nimeshangilia sana.
Mpaka umechoka.
Yaani nimeshangilia sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kendi. Au ngoja nikuonyeshe jina langu.
Mtazamaji wa Super TV, Candy the Boss Lady, ama kweli the Boss Lady, masimu mengi, aswa Masaubwile kweli haya.
Hapana, niko na simu nzuri sana, tena simu zangu mimi za hela.
Kwa Masaubwile hawezi kumiliki hata hii iPhone. Timu yake hali ni tete kweli kweli.
Ah, na wewe? Hapana, hapana.
Amekuwa kama mgeni wenu katika kila mechi.
Hapana. Kusema ukweli wamepambana.
Ndio.
Ya, mimi sitaki kuongelea ushabiki tu, labda niseme mimi shabiki wa timu, hapana, mimi shabiki wa mpira brother. Alafu nikwambie kitu. Kwanza mimi shida yangu kubwa ilikuwa ni point 3, sio magoli. Magoli hata wenzetu wanayo mengi tu, lakini hayajatupita. Umeelewa? Yaani ni mengi lakini sisi bado tuko juu, tuko kileleni. Alafu sisi yani ni wale mabingwa. Unajua eh? Ya, tunategemea siku chache sana kutangaza ubingwa wetu na tunaondoka na kombe letu.
Kwa uhakika zaidi unadhani Yanga anaweza tena kuchukua kombe msimu huu?
Yeah.
Maana hata Simba naye anazidi kuja kwa kasi hivi sasa.
Nikwambie kitu brother. Yaani kwa mpira waliocheza Simba jana. Yaani mimi kwanza kuna jina wanaitwa madunduka. Umeelewa eh? Yaani ile madunduka wanalikuza wenyewe kwa sababu ya mpira wao. Yaani kwa mpira ulivyokuwa mbovu jana, wale hawatoboi kwa timu yoyote. Kwa sababu mimi nimeuona mpira wao ndani ya mechi kama 5 zilizopita mpaka leo hakuna mpira wa kututisha sisi.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans.
Nawapenda sana, nawapenda sana. Ila tu nina kitu kimoja. Naomba niseme kitu. Hivi kwani kocha hana mtu wa kumbadilisha pale kwa Ambundo? Kwa sababu yani kuna kitu Nabi Anaenda ndani ya mfumo, anatutengenezea kikosi kimetulia, lakini kuna kitu kidogo ambacho Nabi ana kama misunderstand hivi kidogo. Ya kwa Ambundo, hebu ajaribu kutubalansia pale, kwa sababu Ambundo ni mchezaji mzuri. Ana spidi nzuri na anaonyesha kiwango, lakini Ambundo kuna vitu ambavyo bado havijawa standard. Anatakiwa awe standard, awe kwenye form ambayo tunaitaka sisi mashabiki, kwa sababu tunakosa magoli mengi kupitia Ambundo na sio leo. Yani kama mechi ngapi mimi nimekuja naziangalia, ni mechi nyingi anazipoteza sana Ambundo. Kwa hiyo tunaomba, yani tunaomba sisi sio watu wakuja pale wakuja hapa Taifa eti tunaanza kuomba eti tunaomba Mungu Bwana hili, hapana. Sisi kikosi chetu kimetimia, ila tu ombi langu ni hilo kwa kocha.
Shukrani sana. Ombi lake ni hilo kwa kocha Profesa Nabi. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasla Salumu au Mrs. Medi.
Bwana Mrs. Med kutoka pande zipi?
Vingunguti, tawi la wakali wa Vingweta, Yanga wala nyama.
Unaonekana kweli umekula nyama, lakini leo umekula kipande kimoja tu, umeridhika nacho?
Yaani, sikia nikwambie.
Unaonekana hujashiba.
Sio kama sijashiba, nimeridhika.
Umeridhika.
Yeah. Yaani kuna kula kushiba au kuna kula na kuridhika.
Mchezo wa leo unauzungumziaje?
Mchezo wa leo uko hivi kwa sababu wachezaji wamenifurahisha. Jinsi walivyocheza, tungefungwa wasingenifurahisha. Basi ningepita hapa nalia nimejifanyia hivi.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
I say nawapenda, waendelee kushabikia Yanga. Yaani Yanga ni ya kwetu na makombe ni ya kwetu. Maana mwaka huu ni kombe la kwetu.
Shukrani sana. Asante sana.
Asante.
Yes, mtazamaji wa Super TV, bado tuko katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba tunaongea na mashabiki wa Young Africans kuhusiana na mchezo wa leo na expectations zao kuelekea mashindano ya kimataifa. Asante sana.